Shukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anatenda ndani ya familia yangu, maana haikuwa rahisi hata kufika mahali hapa, ni mkono wa Mungu. Ilikuwa ni Jumamosi, nililala, nilikuwa naomba kwa ajili ya ibada, lakini nikawa naomba kwa ajili ya familia yangu. Nikaona adui anakuja, nikabahatika kumkamata na kumpiga nikamuua. Lakini nilivyoiona wakati naomba ikadhihirika kimwili. Kwanza kabisa wanangu walivamiwa na hao wadudu wa kunguni mahali wanapolala. Watoto nikawahamisha kutoka chumbani, nikamwambia laleni sebuleni. Sebuleni wakainuka viroboto, wakawafuata watoto. Tukapeleka maombi, tukachukua maji tukawaombea, tukamwaga mle ndani, viroboto wakatoka. Lakini hapo hapo haikupita hata muda mrefu, siku ya pili yake nikawa nimeona hiyo ndoto wakati naomba. Jioni natoka hapa ibada kufika nyumbani kama saa 1, pale panapolala watoto sebuleni. Yaani nilisikia tu sauti inaniambia angalia. Nilipoangalia nikakuta ni nyoka mkubwa sana mahali wanapokaa watoto wanapolala, na ni sebuleni. Nikachukua silaha nikabahatika kumuua. Nilipomuua nikasikia sauti inaniambia ni yule adui uliyempiga usiku. Nikamshukuru Mungu. Yaani ile namaliza kumuua, pale pale nilipomuua nyoka nikamtoa nje, damu pale zilipomwagika wakaibuka siafu. Sasa mimi nikajiuliza hawa siafu nao wamekuja hapa kufanya nini? Ikabidi baba huyu mume wangu akachukua moto akawachoma wale siafu. Lakini wale siafu namna walivyosambaa tulishindwa, yani siafu wao wamepotelea wapi? Namshukuru Mungu kwa ushindi, japo adui anapambana. Vita si vyangu, vita ni vya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.